رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. في حماك ربي غايتي رضاك، والقلب في يقين يحيا على هداك. ذو الجلال في علاه ما لنا سواه، هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه. القادر الحليم الغافر الرحيم، إن قال كن يكن سبحانه العظيم. رضيت.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, kwamba mimi nitakufisha na nitakunyanyua. Hakuna neno baada ya kufa, hakuna neno lilotangulia kwamba sharti afe alafu ndio anyanyuliwe. Sijaona katika aya hiyo, lakini yeye aliweka kipande akasema baada ya kufa,
Inni mutawafika wa rafi'uka ilayya, hakika mimi nitakufisha, hakika wewe Isa ibn Maryam utakufa, lakini baada ya kufa nitakunyanyua kuja kwangu, utafufuka.
kipande akasema baada ya kufa, kisha baada ya kufa atanyanyuliwa, atafufuka. Maneno hayo katika Qur'ani, ndugu yangu, hakuna. Aya inasema inni mutawaffika, kwamba mimi nitakufisha, warafiuka, na nitakunyanyua. Maneno haya yameambatana mawili, nitakufisha na nitakunyanyua. Sasa ukisema nitakufisha na nitakunyanyua, kwa tafsiri yake yeye anayoitaka kwamba ikija na kwamba sharti lianze jambo la mwanzo halafu ndio lianze jambo la pili, atakuwa amefeli. Qur'ani haipo hivyo, lugha ya Kiarabu haipo hivyo, kanuni za Kiarabu hazipo hivyo. Kanuni za Kiarabu zinasema unaweza ukalitanguliza jambo likawa la mwanzo au likawa la mwisho, na lile la mwisho ukalifanya la mwanzo. Mifano mingi tunatoa, sijajua wapi wenzetu wanashindwa kuelewa. Mungu anaposema inni mutawafika wa rafiuka ilayya, kwamba mimi nitakufisha na nitakunyanyua, na haifidishi lazima aanze kufa. Hapana, ingekuwa inni mutawafika thumma, basi tungesema sharti aanze kufa ndiyo anyanyuliwe. Lakini kwa mujibu wa aya inawezekana ameanza kunyanyuliwa halafu ndiyo atakufa. Kwa sababu gani? Kama tafsiri itakuwa hivyo unavyotaka kwamba likija neno na hili la kwanza ndiyo linakuwa la kwanza, utakuwa unachekesha katika tafsiri za Qur'an. Kwa mfano katika sura ya pili aya ya 21 Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhan nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, mola ambao, mola ambaye khalakakum, amekuumbeni nyinyi, walladhina, na wale ambao, min qablikum, waliokuwa kabla yenu. Twende kwa tafsiri yako wewe unaitaka kuitafsiri aya hii. Ya ayuha nasu ibudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, ambaye khalakakum, amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale ambao waliokuwa kabla yenu. Sasa jiulize katika aya hii, Mungu ameanza kututaja sisi Waislamu wa sasa na akasema na wale waliokuwa kabla yenu. Ina maana wewe kwa akili yako, baina sisi na wale waliokuwa kabla yetu, sisi ndio tulioanza kuumbwa? Kwa mujibu wa tafsiri yako wewe unavyotaka Kwamba ikitangulia ndio imetangulia, basi kwa mujibu wa aya hii kwamba Mungu alianza kutuumba sisi alafu akawaumba waliotangulia kabla yetu, jambo ambalo sio kweli. Walitangulia watu ambao walioumbwa kabla yetu, kisha tukaja tukaumbwa sisi. Kwa hiyo mifano hii katika Qur'ani lazima ulete rejea yako. Wewe unarejea kwa tafsiri ya nani? Au unatumia akili zako kichwani? Kwa mujibu wa Qur'ani tafsiri yako sio sawa. Lakini sio aya hiyo tu, aya zipo nyingi ambazo linatangulizwa neno la mwisho linakuwa la mwanzo na la mwanzo linakuwa la mwisho. Kwa mfano Mungu anaposema fakaifa kana adhabi wa nudhuri, basi vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. Hivi kati ya adhabu na maonyo nini kinatangulia? Sharti kwanza yatangulie maonyo, alafu Mungu ndo analeta adhabu. Lakini kwa mujibu wa 56:14 Mungu ameanza kutaja adhabu kisha akaleta maonyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unatakiwa ujue Bwana Mtume katafsiri vipi au namna gani Qur'ani kilugha inavyokuwa. Lakini hapa Mungu anasema fakaifa kana adhabi wa nudhuri, vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. Lakini tunajua kwamba siku zote yanaanzwa maonyo. Ndugu zangu, tutafsiri Qur'ani kwa sisi tunavyotaka. Sio aya hiyo tu, ipo aya nyingine Mungu anasema kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Kwa akili zako wewe, ili mtu anywe sharti aanze kula, ndio akili yako inasema hivyo. Lakini hapana, aya zote zinafanya kazi kwa mujibu wa namna wafasiri walivyotafsiri kwa maelekezo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wewe inakuchanganya kwamba inni mutawafika wa rafiuka ilayya, unasema sharti kwanza afe alafu anyanyuliwe. Hakuna tafsiri hiyo Qur'an, hakuna tafsiri hiyo katika dunia. Asili ya maneno kwamba Mungu anasema atamnyanyua na atamfisha. Kwa nini tunasema maneno yake? Kila siku natoa mifano, sio Qur'ani. Hata Waswahili tuna misemo yetu, na sisi tunakaa na kusema. Utaona kuna mahala panaandikwa tunasaga na kukoboa. Hivi wewe kwa akili yako, kati ya kusaga na kukoboa nini kinatangulizwa? Wewe ndo unatakiwa una akili. Kwa nini andike tunasaga na kukoboa? Ndio kanuni za kilugha zilivyo. Lakini kwa mujibu wa aya hii inni mutawafika, haijatosheleza wala haijakubaliana kwamba Yesu alikufa. Alafu nashangaa unazungumza kwamba Yesu amekufa, amekufa. Mimi sijaona aya katika Qur'an ambayo Mungu anasema amekufa akafufuliwa. Mimi sijaiona. Kama unayo hiyo aya naiomba, manake umeng'ang'ania amekufa amekufa. Hakuna aya hiyo. Mungu anasema utakufa kwa wakati ujao. Hakuna mtu anayekubali kwamba asiyekubali kwamba Yesu hatokufa, atakufa, lakini kwa sasa akanyanyuliwa, atakuja duniani atakufa. Lakini ndugu zangu, cha kushangaza, huyu bwana kuna mahala namuona anajitekenya, alafu anacheka mwenyewe, yani anajifanya kwamba haelewi, anajifanya chizi, wakati aya anaisoma vizuri. Tizama sura ya 4 aya 157 alivyoisoma. Aliisoma vizuri ikawa inapendeza, akafika mahala akasema,
Wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah anasema kwamba na kwa kusema kwao Wayahudi ambao wao ndio waliomuua Masihi Isa ibn Maryam, anasema kwamba kwa kusema kwao Wayahudi kwamba sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, Allah anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua Masihi Isa ibn Maryam wala hawakumsulubisha, lakini walifananishiwa.
wanasema Mayahudi, inna katalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam. Alipoisoma Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum. Aliisoma vizuri akatoa ufafanuzi mzuri kwamba Mungu anasema hakuuawa wala hakusulubiwa, lakini walifananishiwa mtu mwingine. Ndugu zangu, itazame hii aya, kisha akaja kuleta tafsiri yake.
Inna qatalna almasih Isa ibn Maryam. Ndugu zangu, haya ni maneno mawili tofauti. Kuna tofauti kati ya Isa ibn Maryam na Masihi Isa ibn Maryam. Ni sawa leo tunavyosema kuna tofauti kati ya Rais Magufuli na Magufuli. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tukisema Rais Magufuli tunamzungumza mtu ambaye tayari ana cheo cha urais, Lakini tukimzungumza Magufuli tumekivua kile cheo chake.
Akazungumza kuna cheo alafu kuna jina, akataja kuna Rais Magufuli alafu kuna Magufuli. Yeye akatuhamisha akasema Masihi ni cheo ambacho Wayahudi walikuwa wanataka kuua kile cheo kwamba cha Nabii Isa asitajwe katika dunia, ndio maana Mungu anasema hawakuua cheo. Mtihani mzito sana huu. Sasa kama Masihi maana yake ni cheo, unasema Masihi maana yake ni cheo, kwamba Masihi sasa inakuja kwa maana ya cheo, sio jina. Sawa, twende kwa tafsiri yako kwamba Masihi ni cheo. Sasa na mimi nitakuuliza katika sura ya 5 aya ya 72, Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibnu Maryam. Mungu anasema wamekufuru wale ambao wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihu mtoto wa Maryam. Na sasa hapa kwa hiyo kwa maana yake na hii sasa sio Yesu, hiki cheo nacho kinatajwa. Acha kudanganya watu, kaa chini usome. Unapokwenda unapotea. Masihi ndiyo Isa ibnu Maryam. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Lakini ukaleta hoja ukasema kwamba Nabii Isa alayhi salam, kwa kauli yako kwamba yeye alikufa, na ukatoa sura ya 17 aya ya 15 kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, kwamba atobeba mtu mzigo kumbebea mtu mwingine. Kweli hakuna mtu anayebeba dhambi za mwenzie. Sasa wewe unapotuambia kwamba Yesu kafa kabeba dhambi za watu, maneno haya si ya kweli. Haya umetoa, hakuna mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mwenzie. Kwa hiyo ina maana kweli Nabii Isa hakufa, kwa sababu kwa itikadi yako wewe kwamba Yesu ndiyo mkombozi wa dunia, alikufa kwa ajili ya dhambi za watu kama Wakristo wenzio wanavyokubali. Lakini hapo hapo unatoa haya unasema hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Kweli hakuna kubebeana dhambi. Ndio ukajiuliza swali ukasema, sasa kama Yesu alitakiwa afe yeye, kwa nini Mungu amfananishie mtu mwingine? Yesu hakutenda dhambi ambayo inayompasa kufa, na ndio maana swala hili tunalisema Yesu hawezi kufa kwa sababu hakutenda dhambi inayompasa kufa. Lakini swala hili kwa mujibu wa Biblia, mtu anaweza kuingia muovu mwenye haki akaokolewa. Ukisoma Methali 11:8 andiko linasema mwenye haki huokolewa na muovu huingia mahala pake. Kwa hiyo usione ajabu kwa Bwana Yesu kuokolewa alafu akaingia muovu mahala pake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huyu bwana mimi sijaona hoja ya msingi aliyozungumza, lakini katika siku ya leo baada ya kupitia maneno yake mawili matatu, mimi nataka niingie katika kifo cha Bwana Yesu wanachodai kwamba Bwana Yesu alikufa. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anakataa, anasema wama kataluhu yaqina, kwamba Yesu hakufa kabisa. Lakini hao wanaosema Yesu kafa wanapata wapi ushahidi? Ndio tunawauliza, si ushahidi huo tunauhitaji, watuonyeshe kwamba Yesu kafa. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Yesu hakufa wala hakufufuliwa, bali Yesu, Mungu anasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Mungu alimpandisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa sura ya 4 aya 157, kwa mujibu wa sura ya 4 aya 157, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qaulihim, na kusema kwao, inna katalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam. Haya mambo walikuwa wanasema Mayahudi, wanamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuliweza kumuua Isa alaihi salam, hutotushinda wewe Muhammad. Mungu Allah au Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia majawabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wama kataluhu, hawakumuua, wama swalabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini Mungu aliwababaishia mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa. Hapa ndipo kwenye utata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hakuuawa Nabii Isa alayhi salam wala hakusulubiwa, lakini walibabaishiwa mtu mwingine.
Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhum ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhanni, isipokuwa wanafuata dhana, hawana elimu juu ya jambo hilo isipokuwa wanafuata dhana. Na Mungu akasema wama qataluhu yaqina, kwa yaqina Nabii Isa alayhi salam hakuuawa. Anayesema Yesu alikufa, hatutaki aya nitakufisha, tunataka aya inayothibitisha alikufa kama wewe unaposema, basi tunaiomba iletwe. Sasa Mungu anasema aya wanafuata dhana, sio wa kweli. Swali ambalo sisi tunajiuliza, kama Bwana Yesu alayhi salam alitumwa na Mungu aje duniani afe ili watu wakombolewe na dhambi zao, na nyinyi mnasema Yesu alikufa, mmekombolewa na dhambi zenu, ya nini kufanya ibada wakati dhambi zetu zishabebwa na mtu? Kwani sisi tuzistarehe, tunakuwa hatuna makosa? Lakini Yesu alilikataa hilo katika Yohana 8 mstari wa 21. Yesu anasema mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Hakuna habari ya kubebea na dhambi. Yesu alishakataa, alisema mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Lakini maneno haya yanaposemwa, wewe unajifanya mfuasi wa kutetea Yesu kafa, kwamba kabeba dhambi za watu. Rudi katika Galatia 6:5, andiko linasema kwa maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Jambo hilo ndugu zangu haliwezekani. Eti leo Yesu afe watu wakombolewe dhambi zao, Yesu afe watu wabebewe dhambi zao. Ni sawasawa na kwenda hospitali na kumwambia dokta kwamba mimi ninaumwa malaria, dokta anachukua sindano anajichoma mwenyewe, alafu malaria itoke kwako. Kitu kama hiko katika Uislamu, katika dunia hakuna. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, Waislamu tunakataa kwamba Yesu akufa kwa sababu Kumbukumbu la Taurati 21:22 andiko linasema ikiwa mtu ametenda dhambi impasaye kufa, naye akauawa akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, kwani lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwa maana aliyetundikwa msalabani amelaniwa na Mungu. Kwa mujibu wa Biblia, msalaba ni laana. Msalaba ni chombo cha kutesea waliofanya maasi, waliolaniwa ndio wanatundikwa msalabani. Ndio maana Waislamu tunahoji, ikiwa Yesu alitundikwa msalabani kama unavyosema, unakubali Yesu alilaniwa? Na kama Yesu alilaniwa kwa mujibu wa Mathayo 25:41, waliolaniwa wanakwenda motoni. Vipi utuambie Bwana Isa ataenda motoni kwa sababu kalaniwa? Jambo hilo kwenye Uislamu hatulikubali kabisa. Hakuna andiko linalothibitisha kwamba Yesu alilaniwa. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mungu katika Qur'ani anasema hawa wanaosema Yesu kafa hawana ushahidi isipokuwa wanafuata dhana. Zinakundaje dhana? Kwa nini wafuate dhana? Kwa sababu gani wafuate dhana? Ni kweli wanafuata dhana. Kwa nini wafuate dhana? Wote waliosema wameshuhudia kifo cha Bwana Yesu, hakuna ambaye hata mmoja anayethibitisha kwa ushahidi kwamba Yesu alikufa. Kwa nini natamka maneno haya? Ukisoma Mathayo 27 mstari wa 27, Bwana Mathayo ambaye inasadikika ni mwanafunzi wa Bwana Yesu